Mwanamichezo, hicho ni kikosi cha Geita Gold ambacho kinaingia hapa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi kukimenya dhidi ya Young Africans ya mchezo wa robo finali, hatua ya robo finali kwenye kombe la Azam Sports Federation. Mchezo huu ni kutafuta tiketi ya kwenda hatua ya nusu finali. Geita ni hawa wamefika hapa na kumenyana dhidi ya Yanga ambao wanatafuta nao tiketi ya kwenda nusu finali ya kombe la FA. Mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa kumbukumbu nzuri, Geita waliangusha alama hapa hapa kwenye dimba la Azam Complex Chamazi. Mwanamichezo, hicho ni kikosi cha Young Africans ambacho kimefika hapa kwenye dimba la Azam Complex Chamazi. Kama unavyoona mashabiki wa Yanga wanawalaki vilivyo kuja kucheza mchezo wa robo finali kombe la FA, mchezo dhidi ya Geita Gold ambao unapigwa hapa Azam Complex Chamazi. Ni mchezo wa kutafuta tiketi ya kwenda nusu finali. Hao ni Yanga, wananchi wameingia hapa Azam Complex 2 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ndipo ambapo mchezo huo unakwenda kupigwa. Nani anakwenda kutinga hatua ya nusu finali? Ni Yanga, ni Geita? Wanamfuata Singida Big Stars ambaye tayari ameketi na anasubiri mpinzani kucheza naye hatua ya nusu finali. Wananchi wametua Complex tayari kwa ajili ya mchezo. Hali yako?
Safi kabisa.
Ile jivu tumeacha wapi leo? Masinzi yale.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu.
Unamshukuru Mungu kwa kuacha masinzi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kunipa afya njema.
Na mwenye kurehemu.
Na leo ni chungu ya 17, basi sisi Waislamu tosha. Ina maana watu wengine wananifahamu sana kwa jina Makianga, mimi naitwa Mubarak Alfani Ali, niko chungu ya 17. Namshukuru Allah Mwenyezi Mungu na kutupa baraka njema.
Okay.
Kikubwa kwamba leo nimekuja kumsilimisha Geita Gold. Hii nasema ni mara ya tatu nakutana naye kwenye ligi, mara mbili nimemkunyuga, hii tena mara ya tatu kuelekea kwenye FA. Kwa ni yangu na mazumuni yangu kwamba nimekuja kwenda kuelekea kwenye nusu fainali, basi yule nitakayekutana naye, kama nafikiri ndugu zetu wanaanza kukutana na Azamu, mimi nikutana tena na ndugu yangu ile Singida, basi mimi nitaelekea wimbi langu kwenda kufika fainali kama napoelekea kwenye kombe la shirikisho msimu huu.
Leo haujaja kama Makianga, umekuja kama nani?
Leo nimekuja kimakianga vile vile kwa sababu wengi
Jina lako umetaja nimesahau.
anaitwa Mubarak Alfani Ali, naitwa Mubarak Alfani Ali, alimaarufu.
Mubarak Alfani Ali. Okay. Leo umekuja kama Mubarak, umeona na glass kabisa.
Simuona jinsi nilivyo. Leo niko kiustazi kwa sababu nipo kwenye swaumu. Unajua unapokuwa kwenye swaumu lazima uitendee haki kidogo, haitaki kuwa na mambo mengi.
Haitaki mambo mengi.
Kwa hiyo kama unavyoniona, kwa hicho ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu, sababu hichi kipindi cha Ramadhani lazima utii sheria ambayo iliyokuwepo. Kwa hiyo nipo kwenye kisheria, na ndio maana unaniona sikuwa kile unavyonitambua siku zote, sikupaka masisi, sikufanyeje na hivi kidogo.
Kuna mwanao mmoja ukishapataga ushindi au kabla ya mchezo waga unampigiaga afu unamtania sana unamuimbia. Yule ni nani yule? Utampigia leo?
Anapigiwa kidogo kidogo.
Hebu mtaje jina.
Mtoto mdogo yake Minepi. Mtoto mdogo yake Minepi oyo. Mtoto mdogo yake Minepi oyo. Ile michezo anaoicheza Geita Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo. Bwana Ramadhani, shehe wangu Ramadhani.
Una pole pole kwa mfungo akapole.
Asante sana, nashukuru.
Maki, nikutakie kile lenye heri kwa mchezo huu. Namaliza, niambie hapa nani leo anaingia kambani tumalize.
Mimi kikweli kwamba Yanga sina mtu ambaye mmoja anaingia kambani yeyote inategemea kwamba mtu kaja vipi.
Basi goli ngapi?
Unajua unapokuja kwenye heshima basi Yanga atakuheshimu. Ukija heshima una, tutakusilibisha sisi na magoli 5 kuendelea mbele. Ukija kwa heshima tutaangalia umekuja heshima ipi, tutakustabisha hata goli 2 3 ili mradi tumevuka kwenye hatua ya nusu finali. Basi kinachohitajika ni hicho.
Sawa, hebu iweke.
Ni ushindi. Niwe kidogo. Hapo hamna no.
Kwa ile kofia yetu ya site ile.
Sawa, nimeiweka kabisa. Poa jamani, ndio kama hivyo ninavyokuambieni.
Kofia yetu ya site. Hapo tumekosa sinzi.
Au si hapa sisi ndo Hapana, sio nani.
Unalo mfuko. Umeleka pembeni. Leo una au hauna?
Lishe.
Ile iftari ile.
Time muda kishafika swala iftari ile imekwa ile.
Ile iftari. Unaona, angalia. Macho hachezi mbali.
Asiye kapiga teke pale. Hela ile.
Baki nikushukuru
Asante sana. Poa.
sana. Njiwa, kwema.
Kwema kwema baba.
Mapema nje ya dimba leo. Njiwa anapeperuka.
Kama unavyojua sisi unajua tunapokuwa tumeshafika katika sehemu ya kuharibiki kitu chochote. Tumeshafika mapema kama hivi, baada ya iftari tuna iftari nyingine.
Iftari mbili.
Sisi wananchi tunasema baada ya iftari tuna iftari nyingine. Naam.
Ambapo iftari ya pili ni Geita Gold.
Bana, usiombe kucheza muda wa iftari. Muda wa iftari, muda wa daku. Lazima yani usiombe kucheza mida hiyo. Ukicheza mida hiyo ushaumia. Waulize wenzetu walivyoendaga kucheza muda wa daku.
Wenzao niambie hiyo story, nipe hiyo.
Wenzenu wakina nani?
Wenzetu wale walioendaga kule kwa Waarabu wakaenda tena wakaenda kwa Waarabu mbaya zaidi, afu wakaenda muda wa daku. Kilichowakuta. Kwa ndo na sisi wenyewe tuko hapa tunaenda kumaliza kuna kucheza muda wa futari. Naam.
Sawa. Mzee wa Njiwa, leo ni siku ambayo wanayanga wanatamani kuona chama lao likitinga hatua ya nusu finali. Msimu uliopita kombe la FA mlitoa nyie, na msimu huu unatamani kuona mkilitetea?
Sisi kama unavyojua, sisi kauli mbiu yote makombe yote tunayataka. Yaani labda hata sisi tunaambia hata kama likiwekwa bonanza la jiwe tunalitaka. Likishaitwa kombe tu, kombe la jiwe tunalitaka wananchi.
Yaani nashindanishwa jiwe mcheze mechi nyie mnataka.
Sisi tunalitaka, ndo kauli mbiu yetu. Yaani tunasemaje, hata ukiweka kikombe, kikombe chenyewe kina thamani ya shilingi 500, ukishakiweka ikaitwa kombe, yani sisi tunachukua. Kwa hiyo kitu tunachokifanya sisi hapa unajua ni swala la muda tu. Umeona? Lazima tupite, yani ingekuwa letu kuna kule kuruka bila kufuata utaratibu, sisi tungewa tushawaambia bana TFF tuambie ni wapi kombe tunaenda kulipokea. Sio unanua vizuri. Lakini kwa kuwa kuna utaratibu, kuna robo, kuna nusu mpaka finali, sisi tutafuata ule utaratibu. Ni swala la muda tu, tunafuata utaratibu ili tuweze kupata kitu chetu. Naam.
Leo ni siku ambayo wengi wana furaha. Niambie na kwako ili furaha itimie, unatamani kuona mchezo ukiisha vipi?
Furaha yangu ili iweze kutimia kama mashabiki, lazima sisi tupate matokeo mazuri kama unavyojua, na kuwa na matokeo mazuri lazima ni jambo la kawaida sana kukiangalia katika quality ya wachezaji wetu. Kwa hiyo unajua baada ya mwisho sisi tutapata furaha kama wananchi na kitu kwa kimeenda vizuri. Naam.
Sawa, mzee wa Njiwa, nikutakie kila lenye heri kwa mchezo wa hapo baadaye, maana ni baadaye saa 2. Ni sio muda mrefu sana.
Naam, naam. Naam.
Tunafuturu sasa hivi afu tunaenda kutizama.
Tunafuturu afu tunafuturu tena.
Sawa.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.